Yanga bado haichezi vizuri. Bado haichezi vizuri. Usajili wao wa Yanga sasa hivi sio mzuri sana, ingawa kama kuna propaganda tu ya tusajili vizuri Boeli nini, lakini hamna kitu. Unajua Azam kule hakuna pressure. Huku kuna pressure.
Ndio.
Simba Yanga kuna pressure. Kwa hiyo ukikosea tu watu wanakuambia hapo hapo.
Sahihi.
Tofauti wa kule Azam anakosa magoli ni watu wamekuwa kimya, lakini huku kuna pressure.
Ni kweli inavyoonekana wamecheza kawaida sana kwa sababu ya labda kubadilishwa makocha nini. Je, unaona hiyo inaweza ikawa ni sababu ya wao kutofanya vizuri msimu huu?
Sio sababu hawana wachezaji. Usajili wao mbovu.
Hawana wachezaji Yanga Afrika?
Hawana wachezaji, usajili wao mbovu.
Pacome.
Pacome yumo, usajili mbovu manake watu walioingia sasa hivi. Sio kwamba Pacome anajua ana perform na tumeona, lakini hawa wasajili mwaka huu si Boeli si nani, hamna kitu.
Kwa unawazungumzia kina Balla Conte, Mamadou Doumbia.
Hamna kitu.
Kawaida sana.
Kawaida.
Unazungumziaje wewe kwa upande wako Bwana Lichi?
Mimi ninachozungumzia kwa saizi Yanga isiwe na 100% kwamba kila timu ndio nayo watafanyaje, watashinda. Wao kuanzia sefu za ulinzi bado wabovu, kwa sababu adui anafika kila wakati golini kwako. Umeona? Alafu na wale mashaa wale wa nani, kwa sababu Yanga ina majina kwa wachezaji. Utasikia akishika Dube, Dube huyo, Dube huyo, wakati Dube hii siku yenyewe fanyaje inamkata. Alafu pia wachezaji wa Yanga baadhi wengine wanacheza na mashabiki wa nje.
Ndio.
Sawa? Wale mashabiki wa nje ambao sasa kama wenyewe wameperform, kwa sababu ukiangalia huku na kule wamezidi tu goli moja, na maana angetoka kule sasa wamefungwa moja, huku wameshinda mbili, ina maana wamezidi goli hili moja. Ni kwamba bado au uwanja wa nyumbani au ungeshinda hata 3 4, ili anayekuja mbele yako asema da, kule alifungwa moja, lakini hivi enda kwao alipiga goli 4 5 ngapi? Unaona? Kwa mfano kama saizi, na kwanza tunamshukuru Mungu, wachezaji wamekuja salama, wamerudi salama, hakuna vurugu, hakuna nini, sawa. Na hata pia tunachotaka kushauri kwamba lile goli la wale wapinzani, lile lilikuwa ni goli. Lile lilikuwa ni goli. Kutoka nini?
Lile goli la mpira wa kurusha?
Ule mpira wa kurusha ule. Lile lilikuwa goli kwa sababu ninachokwambia ilikuwa goli ni nini, naweka 100% ni kwamba golikipa hajabuguziwa, hajasukumwa. Na yule mpira ulivyorushwa, huyo anataka udake, ukampokonyoka, si ndio?
Ndio.
Yule hajatumia kufunga kwa kichwa, ametumia nini? Mguu. Wakati wote wamesimama wakiwa level moja. Sawa. Na ndio maana hata kulirudia mara kwa mara waliogopa kutokana nini, kwamba ni kitu ambacho sema tu huku bado utendaji mdogo. Tungekuwa na VAR ile ilikuwa ni goli.
Ndio.
Umeona? Kwanza sasa lile kovu angeliona mapema wale Yanga kwamba hawa watu kumbe hata golini wanafika hivi namna hii mpaka tunakosoa kosoa mpaka marefari wa nje wanatusaidia. Basi tukaze uze hawa watu waishie katikati ya uwanja. Wasifike golini kwetu. Kwa hiyo nalo ni sababu, alafu pia wajitahidi kusajili, yani usajili wasajili kwa majina. Wasajili kwa majina. Umeona? Zimbwe kasemwa mtandaoni, anakaa benchi mara kwa mara ili kukata kauli wakamweka. Anajua kabisa Zimbwe ni mbovu. Sio nielewe.
Yeah.
Zimbwe kila kipata mpira ametoa pasi ngapi za uhakika? Ambazo kabisa kitaka mpira anatoa pasi ngapi? Anakuja Kapombe. Kapombe naye ni mchoyo wa kutoa pasi. Sawa. Na kila anayempa anaona kabisa basi kuzengeli. Nikimpa mtu fulani kuepusha tu lawama, anampa naye anakuja na bolonga kama Duke si Duke Abuya, mtu Duke si nani huyo?
Duke Abuya.
Duke Abuya huyo.
Duke Abuya.
Amekosa ngapi? Kuja nani mpaka beki Job ndo akaja kufunga goli. Na maana haya manani yote yalikuwa nini? Striker wote wamekaa nyuma ya maadui. Kila akirusha mpira ukuti. Umeona? Kwa hiyo ni changamoto inakuja.
Sawa sawa. Kwa upande wako Faza, unazungumziaje kiwango cha Prince Mpumelelo Dube?
Yule Dube mimi nafikiri alipokuja kutoka Azam kwa mbombo mbombo zile kwenda Yanga, tufikiri ataweka mambo sawa, kwa sababu kule unajua Azam kule hakuna pressure. Huku kuna pressure.
Ndio.
Simba Yanga kuna pressure. Kwa hiyo ukikosea tu watu wanakuambia hapo hapo.
Sahihi.
Tofauti wa kule Azam anakosa magoli ni watu wamekuwa kimya, lakini huku kuna pressure. Kwa hiyo mimi nafikiri hata usajili ujao Dube sijui kama Yanga atakuwa naye yule.
Ndio.
Watamtosa tu lazima kwa sababu ya mambo haya. Wanatafuta ufadhili mwingine kwa sababu huu mwaka wa pili, si ndio?
Ndio.
Dube hajawasaidia Yanga.
Tukisema tutoe man of the match kwa upande wa mechi ya leo, unaenda na nani?
Kwa mechi ya leo, upande wa mpinzani au upande wa nyumbani?
Yes. Kwa match, man of the match kwa wote. Utataja kwa wote kwa mechi nzima, na pia kama unahisi kuna man of the match upande wa Yanga pia unaweza kumtaja.
Kwa leo mimi nahisi kwa leo Pacome. Pacome kapambana.
Pacome.
Kapambania timu yake japokuwa kaumia, lakini kaingia hivyo na maumivu yake. Unajua mtu mpaka kuvua kiatu sio mchezo.
Ndio.
Lakini akapambana akajua kwamba tutaangamia sio muda, afu tuko nyumbani. Alafu mimi ndio mkongwe katika hii timu. Umeona kila sehemu waga naibeba timu. Ndio maana ichukua hadi maamuzi akiwa katikati ya uwanja anarusha nini? Kulenga goli. So unaona amegonga nani hakika panikiwa kufunga.
Ndio.
Kafunga. Na maana hapo umetumpe saluti.
Kwa upande wako Faza, ni nani unamwona ni nyota ya mchezo kwa leo?
Uchizi yule Malawi.
Uchizi Vunga.
Anajua kishenzi yule jamaa.
Kwa hiyo msimu ujao aje Msimbazi yule.
Yule inategemea make watu sio sana watu Yanga na Simba.
Au Jangwani.
Wewe utasikia tu mmoja hapo kamnyakua.
Uchizi Vunga leo alipelekwa Milembe leo. Alikuwa hajaonekana kabisa katikati pale.
Hajaonekana, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu tu Yanga wameshamjua kwamba huyu jamaa hatari, kwa wamepeleka watu wawili wawili. Lakini mtu anajua anajua tu.
Uchizi Vunga. Kwa hiyo mzee umeondoka na jina la Mchizi Vunga.
Uchizi Vunga.